Yangu ya mashinani. Si mnajua mimi na Isaac tuko na historia. Huyu ndio rafiki yangu mkubwa, huyu ndio aliandika katiba ya URP, huyu Isaac na manifesto. Na huyu Boni Khalwale ndio alikuwa Public Accounts Committee. Sasa hii team Waititu, hii team ukiona hapa, wewe unajua mahali Kenya inaenda. If you see this team, then if you are ready to compete against us, na mimi nataka nitangaze hapa, wale watashindana na sisi, I am telling you, ile siasa na ile campaign tutalete katika hii nchi, wakati ikifika nyinyi mtashangaa. So if you want to compete against us, you better be prepared. The contest is going to be about ideology and development. Na sisi chama cha Jubilee tukiongozwa na rais, hatuna candidate ingine. Candidate yetu ni huyu. Kama chama, unajua mimi nikiongea chama imeongea. Huyu ndio leader of majority. Msisikize watu wengine, mimi nikiongea chama imeongea. I am the spokesperson of the party in the legislature. So candidate wetu sisi ni huyu. Sasa wewe tafuta chama ingine na William, I mean, Isaac, Murkomen, Khalwale, Kindiki, Waititu, Tunai, Washiali, Susan Ichung'wah. Kama wewe unaangalianga Premier League, mimi ni mtu wa Manchester United, lakini hii ni Man City. Mimi ni mtu wa Manchester, tunajaribu, lakini hii team ni Man City. Wakiingia uwanja wanakulima 4-0. Yeah. Hii mswada ya two-third gender principle lazima tusukume, na tunataka hata rais wetu, kiongozi wa chama chetu ataongea. Sisi wote kuanzia Tuesday tunataka tusukume hiyo agenda, and we must fulfill an article of the constitution that will actualize the two gender principle. Wamama, uongozi wa wamama tumeona iko na faida, na hata ndio umeona katika serikali ya Mheshimiwa Rais, waziri wa Foreign Affairs, waziri wa elimu, waziri wa afya, waziri wa ardhi. Na unajua kutakuwa na wakati hawa wamama watakuwa wengi kushinda sisi. So hii sheria pia sisi tutakusaidia siku moja. It's possible one day there will be more women in parliament. So let's not have that mindset. So Mheshimiwa Makamu wa Rais, asante kwa kutulete kwa huyu ndugu yetu Faruk. Faruk ni mtu wa ajabu, na sisi tunamwombea Faruk, and we want to thank.